Naam, shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa Douglas Kiricho Kanja ndiye naibu inspekta jenerali mpya humu nchini. Kanja aliapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome katika mahakama ya upeo Alhamisi asubuhi ili kuchukua nafasi iliyowachwa wazi na Edward Njoroge Mbugua baada yake kustaafu mwezi uliopita. Kanja aliyekuwa kamanda wa kitengo cha GSU aliteuliwa na Rais William Ruto Jumatano jioni. Jaji Mkuu Martha Koome ameelezea matumaini kuwa naibu inspekta jenerali huyo mpya atatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria.
I, Douglas Kanja Kirocho, having been appointed member of the National Police Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution.
What we are doing now is to ensure that we have a system that links us with all the critical agents we work with. Tomorrow, we are launching the e-filing in Mombasa, and it is already interlinked with the ODPP. The next phase will be also to link the police.
Umetuahidi ya kwamba very soon vile polisi walikuwa nabeba occurrence book, the famous OB, tunaibeba tunapeleka kotini kama ushahidi. Umetuahidi in the very near future we shall be linked such that electronically that evidence can be presented before court. Therefore huo uhusiano kati ya polisi na judiciary, sisi tunakuhakikishia utaendelea.